Nyeri ambako ikiwa kesho ni siku kuu ya mashujaa. Je, Kenya wana lolote la kujivunia hasa kuambatana na swala la ardhi na hata wakimbizi? Basi serikali hatimaye imevunja kimya chake kuhusu hatma ya wakimbizi wa ndani kwa ndani ambao wanaishi na jamaa zao au marafiki almaarufu integrated IDPs. Wakimbizi hao hii leo basi wamekuwa wakipiga kambi katika kambi ya uwanja wa Ruring'u kule sehemu ya Nyeri kwa siku mbili na sasa wakitaka serikali kuwashughulikia. Leo wakimbizi hao walijaribu kufanya maandamano wakielekea katika makao makuu ama nyumbani kwake Rais Mwai Kibaki eneo la Othaya hapa bila shaka, kabla ya kusimamishwa na polisi baada ya kufanya kilomita 11 yani ya matembezi. Na sasa waziri wa miradi maalum Esther Murugi na mwenzake kutoka upande wa ardhi James Orengo wameahidi kuwa swala hili litashughulikiwa kikamilifu. Mwanahabari Carol Nderi bila shaka anatuarifu zaidi.
Hii ni barabara ya Nyeri kuelekea Othaya ambapo wakimbizi hawa wa ndani kwa ndani wanaoishi na jamaa zao almaarufu integrated IDPs walinuia kufanya maandamano hadi nyumbani kwake Rais Mwai Kibaki eneo la Othaya, wakipinga kile wanachotaja kuwa serikali kujitia hamnazo na kujisahaulisha kuwa wakimbizi bado wapo miaka 5 tangu ghasia za mwaka 2007.
Tulikuwa tunasema sisi tushike safari ya kwenda mpaka Othaya, Kibaki aende atuoneshe mahali ya kusikwa.
Licha ya kuwa baadhi yao ni wakongwe, wamelala katika uwanja huu wa Ruring'u kwa siku 2 sasa na kustahimili mvua na kibaridi cha Nyeri, huku wakilala kwenye nyasi iliyojaa umande.
What is 10,000? For somebody like me who has a family, who have children that are going to school, who has no shelter, who had his own house, his own land, who is living anywhere. It's not even enough for her lunch meal. 10,000 is an insult.
Kuna wengine wanatumia, wanasema ni wanasiasa wanatutumia. Mbele ya Mungu sisi ni uchungu tuko nayo.
Tuko na wamama wazee, tuko na vijana wale wetu. Serikali inataka wakuwe wakora juu tukikosa pesa ya kusomesa si watakuwa wakora wasichana wetu.
Kizaza kilichopelekea mkutano wa wanahabari na washikadau katika sekta ya ardhi na mipango maalum, huku wakiahidi kwamba suala hili litakuwa katika kaburi la sahau.
I want to appeal to all the IDPs. It is campaign time. They are going to be incited and they are going to be used by the politicians. I want to urge them to let the government do its work.
Right now, as we speak, the government has purchased a total of 17,065.7 acres of land for resettlement of IDPs and forest evictees.
Ila tu kwa wakimbizi hawa wa integrated itabidi kuwa na subira.
Sasa mimi nauliza president, rais wetu, ni kweli tunamchagua, tunakuchagua rais, lakini sisi wakati tunapigwa huko hatuna ulisi, tulinyang'anywa vitu yetu na ikaenda, biashara yetu inaenda. Sasa sisi namuomba atupatie tu mahali ya kukaa tu, ya kukaa.
Mtazamaji, swala la wakimbizi limekuwa kama mwiba kwa serikali, lakini sasa baada ya matamshi ya Waziri Murugi kuwa wakimbizi wote hata wale wanaoishi na majirani zao watashughulikiwa, inasalia kuonekana iwapo serikali itatimiza ahadi yake awamu hii. Carol Nderi, KTN leo katika kaunti ya Nyeri.